Mtazamaji, tupo na ANWARI Binde, mzee wa takwimu. Mambo vipi mtaalamu?
Shwari shwari.
Takwimu zinasema nini katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa Young Africans dhidi ya MEDEAM? Kwanza kwa haraka haraka, takwimu overall.
Nzuri kwa Yanga, wametengeneza nafasi nyingi, wamepossess mpira, wamepiga mashuti mengi on target, kila kitu kilikuwa upande wao. Kwa hiyo ukiangalia kwenye upande wa namba, nilitegemea hiki kitatokea kwa sababu hata nilivyokuwa na analyze asubuhi leo kwenye Sports Arena ilikuwa inaonyesha Yanga ana umiliki mpira mzuri, ana wastani mzuri wa umiliki wa mpira, pasi 300 almost na 60 huko kuelekea mbele, lakini wa MEDEAM wana umiliki, wana wastani wa pasi 218. Nikajua kabisa watakuwa chini kwenye mchezo, lakini pia kwenye kutengeneza nafasi walikuwa wako chini, kwenye piga mashuti on target walikuwa wako chini. Takwimu zozote Yanga alikuwa amezichukua. Kitu ambacho Yanga alikuwa anafeli ni kuweka mpira nyavuni. Na leo tumeona kwa mara ya kwanza goli tatu zinapatikana ndani ya mchezo mmoja, na zingeweza kuwa 4, 5, 6, 7, 8 zingeweza kupatikana. Kwa hiyo kwa Yanga hiki walichokifanya ndio kitu cha muhimu kwanza, kabla hizo nafasi zote na magoli yote, hata goli moja wangeshinda na kupata alama tatu, ilikuwa ni kitu muhimu kwanza kuondoa hiyo pressure na kupata ushindi wa kwanza, alafu vitu vingine vyote vifuatie. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga ameishinda na amedeserve kushinda, na angeshinda zaidi ya magoli haya, wala hakuna mtu ambaye angekuwa surprise sana kutokana na vile ambavyo wamecheza na performance yao ilivyokuwa uwanjani leo.
Tumeona Young Africans amekuwa na umiliki wa mpira katika michezo mingi ambayo anacheza, lakini tofauti kitu ambacho kimeongezeka leo utengenezaji wa nafasi. Japokuwa amepoteza nafasi nyingi kama ambavyo umesema. Kitu gani kilibadilika labda leo katika formation ya mwalimu?
Hamna kilichobadilika kikubwa, Yanga ni ile ile na wanaocheza ni vile vile, lakini walichokibadilisha ni hicho. Mechi nyingine zote, hata mechi ya Belouizdad walitengeneza nafasi ya kutumia, mechi na hawa hawa pia nafasi zilikuwepo wa kutumia, lakini unaona sasa walichokibadilisha ni kuconvert zile nafasi sasa kuwa magoli. Ndio kitu muhimu na ndio kitu ambacho kinafanya ushinde mechi ya mpira wa mguu. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga kama wataendelea hivi, naamini wataenda katika robo finali baada ya miaka mingi sana, kwa sababu mchezo ambao umeonyesha leo ni mechi nzuri na unaona kila mtu alikuwa anataka mchezo, wachezaji wote walikuwa na hamu, walikuwa wanataka kushinda mchezo, na ndio maana unaona hata baada ya kukosa penalti kwa MEDEAM bado aliendelea kupushi ili kuiua mechi, na mwisho wa siku mechi ikawa imekufa kweli kweli. Na huwezi kuacha kumpa pongezi Pacome. Pacome tokea ameingia Yanga amekuwa na mwendelezo mzuri sana kwa kiwango chake. Nadhani kile ambacho Yanga walikwenda kukitafuta kutoka ASEC wamekipata na wanaendelea kukifaidi mpaka hivi sasa. Ndio mchezaji top scorer mpaka sasa hivi, anaungana na Sankara Karamoko wakiwa tuna magoli matatu. Na unaona jinsi ambavyo anatengeneza nafasi, jinsi ambavyo anafunga, na amefunga michezo yote ambayo Yanga amecheza msimu huu. Kwa hiyo ni michezo mitatu ambayo Yanga amecheza katika michezo minne, kafunga michezo mitatu. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye mbali na kuwalisha wenzake, lakini pia anaweza kuinufaisha Yanga kwa magoli yake kutoka mguuni kwake.
Ndio. Kuna mtu nilikaa naye alisema kwamba Pacome anaficha udhaifu labda wa mwalimu Gamondi. Ni kweli unaweza kuungana naye huyu mtu kwa maana ya aina magoli ambayo anafunga hayatokani sana kwenye mfumo wa mwalimu, yanakuwa ni uwezo binafsi?
Ni mfumo wa mwalimu, sio uwezo binafsi. Ingekuwa sio mfumo wa mwalimu, basi Pacome angekuwa kuchukua mpira kwa Diarra na kufunga moja kwa moja. Lakini lazima wengine washirikiane wao kupata goli, kwa sababu hata yeye anapofunga kuna mtu alimpasia. Kwa hiyo kinachokuja, Pacome anaficha magoli ambao wana magoli mengi kuliko forward yoyote ambao unaweza kuiongelea Tanzania hapa. Tanzania nzima ukiangalia forward